Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Maono Ally Salehe Mkalekwa, tafadhali tuje katikati ya ulingo tusikilize maelezo ya referee.
Nyinyi wote mabingwa, nyinyi wote wachezaji wazuri. Tufuate sheria za mchezo wa ngumi. Usimpige mwenzako kwenye kichogo, usipige under belt, msikilize refarii, na kazi nzima tuwe tunasikilizana. Onyesheni mchezo mzuri.
Second out, pambano la round 8.
Maono Ally Salehe Mkalekwa kwenye pambano la round 8, uzani wa Super Welter kilo 67. Salehe Mkalekwa mara kadhaa amekuwa akijinasibu kwamba mabondia wanafahamu mkono wake ambavyo unatoa shoti za umeme. Sasa maneno yake na ukweli kiasi gani? Ndio hiki ambacho unakishuhudia hapa kupitia Clouds TV. Maono Ally huyu kutokea kule Bagamoyo mkoani Pwani, amewakilisha vyema kwenye Champion wa Kitaa 2022. Bila shaka unaona ufundi wa ngumi ambao unaonekana pale. Pambano hili litamtoa champion wa kitaa kwa mwaka 2022 katika uwanja wa taifa wa ndani Indoor Stadium. Tunaendelea kuangalia ladha ya masumbwi. Maono Ally bado anatafuta target. Salehe Mkalekwa ngumi zake bado hazijafika ambapo anataka zifike. Mkalekwa bado anatafuta mahesabu. Maono vile vile bado anatafuta mahesabu. Maono anapika. Mkalekwa naye anatafuta target nzuri. Mkalekwa anainama, anaonekana kuzidiwa. Anamshika mpinzani wake. Somba, uliniambia kwenye pambano la mwisho main card utaweza kutupa karata yako, uwanja ni wako sasa. Nini ambacho unakitazama kwenye pambano hili la raundi 8?
Mpaka sasa bado binafsi sijaona kile ambacho nilikuwa nakisubiri kutoka kwa Mkalekwa, kwa sababu unajua mabondia ukienda katika kupima uzito unaweza usiende katika pambano, namna wanavyojinadi utasikia
Washatoa majibu kwenye kupima uzito, kila mtu ashajihesabia score zake za majaji.
huyu kazi anayo huyu leo, lakini
Kuwa promoter aje na ambulance. Lakini kwenye pambano la Hussein Hassan Kube na Max Moshi, ambulance ilikuwa inahitajika kwa sababu Hassan Kube amehitaji msaada pale wa ziada. Msaada wa ziada, amemvua viatu, amemvua hadi clip za mkono ambazo kwa kawaida bondia huwa anaondoka nazo, anaenda kuvuliwa huko nje ya ulingo na mambo mengine kama hayo.
Lakini brother, ambulance ipo nje, haiwezi kaingia mpaka huko ndani moja kwa moja kulingana na mazingira ya eneo.
Hivyo unataka kutuambia Hassan Kube ameondoka kwenye gari ambayo inapiga ving'ora?
Sitaki kuthibitisha kama amebebwa na ambulance, lakini kulingana na mazingira ya eneo husika sidhani kama kuna milango ambulance inaweza ikapita. Turudi kwenye pambano husika. Pambano ambalo lilianza taratibu, lakini kadri raundi zinavyosogea tunaona kasi inaongezeka. Mkalekwa, Maono Ally wanaonekana wametrain vya kutosha, hata miili yao inaonyesha namna ambavyo training yao inakuja kuwalipa katika pambano husika, japokuwa inaonekana Maono anataka kumaliza mchezo mapema, yani hataki wafikishane mpaka katika raundi za baadaye ije kuwa shida. Lakini ngumi ni mchezo wa tofauti sana, unayemtegemea anaweza mwishoni akakuangusha.
Asante sana. Muona Hussein Mkalekwa kama anajaribu kufanya kile ambacho mashabiki zake hawakukitazamia awali, lakini Maono pia naona kama anataka amalize mchezo mapema. Tafuta ngumi ambazo zina madhara na zitakuwa na matokeo ya haraka. Lakini kuinama, namna ambavyo anainamisha kichwa na namna ambavyo anajilinda Mkalekwa ni njia pekee pia ya kujipanga ili kwenye raundi zinazofuata pengine awe na uwezo zaidi wa kufanya maajabu. Ngoja tuyaone hayo. Ona mashabiki wametulia, wanaangalia ladha ya masumbwi. Mchezo wa ngumi sio wa wahuni kama ambavyo ulikuwa ukitazamiwa awali. Hivi sasa mchezo wa ngumi ni mchezo ambao watu wanaweza wakaketi wakaangalia ngumi, wakaangalia ladha ya ngumi kwa utulivu. Na ndio hiki ambacho tunakishuhudia sasa hivi. Mkalekwa bado kibarua ni kizito kwake kwenye raundi za kwanza hizi. Pengine anaweza akabadilisha mchezo kama ambavyo tumeona mabondia wengine wanabadilisha mchezo. Mabondia ambaye anajilinda sana na guard ni ngumu sana kumuotea mpaka uwe na mahesabu makali. Kwa hivyo hii inaweza ikapelekea hata kukamilika kwa pambano pasipo kupatikana KO, labda ushindi wa mtu ambaye atascore kwa pointi kwa muda mrefu. Mwisho wa raundi ya pili, zikisalia 5 za kuamua nani champion wa kitaa kwa mwaka 2022. Raundi mbili zimemalizika. Somba, Maono Ally afanye nini?
Mimi nadhani anachotakiwa kufanya Maono Ally kuendelea kutokutoka katika staili anayoitumia. Ulizungumza hapa kwamba bondia ambaye muda wote gadi ipo mahali pake, kwako inaweza ikawa kama ni shida namna gani uweze kumpiga. Tumeona Maono muda mrefu amekuwa akicheza, lakini gadi amekuwa akizingatia sana, tofauti na mpinzani. Lakini hii pia ni funzo kwa Mkalekwa kwamba anaposhambulia yeye mwenyewe awe anajigadi, kwa sababu anatumia sana light. Anatumia sana light kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi, na mwisho wa siku anaacha mwili wake unakuwa open. Hata ukiangalia ngumi nyingi ambazo zinampata Maono, 70% ya ngumi ambazo Maono zinamfikia ni zile ambazo anapiga kwenye tumbo kushuka chini. Endapo anapokuwa amepiga kichwani ama usoni, mara nyingi hata ukimtazama sasa hivi unaona kabisa gadi yake iko mahala pake, anapeleka ngumi, akirudi anaendelea kulinda.
Asante sana. Endelea kuangalia ladha ya masumbwi Hivi kwa sasa hapa muda umeenda, kama kuna makombora ya ziada ambayo nilikuwa nimeandaa, huu ndio wakati mwafaka ambao ninaanza kuyatoa sasa. Wenyewe wanasema anazinduka, na pengine kelele za mashabiki na wadau kama ambavyo ulisema awali zinachagiza pakubwa kwenye ushindi wa bondia.
Unaona kabisa hata body language ya Mkalekwa ilivyochangamka. Lakini ukizungumzia mashabiki, yani unapoenda kucheza hamna mashabiki, saa sana msanii anapanda jukwani afu hamna mashabiki, ile support anakosa, kuna kitu anakosa, si ndio? Sasa kile anachokionyesha Mkalekwa, anachokionyesha Maono Ally, wanakionyesha kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo hizi shamla shamla endapo zikiendelea hivi, mimi naamini hata wale waliokuwa ulingoni hawatakuwa wamepoa. Kama ulitazama raundi ya kwanza ya pili, kasi ilikuwa tofauti na ile.
Ndio kasi ilikuwa tofauti, na nafikiri hapa anaanza kushtuka sasa, pengine anahisi kwamba naweza nikapoteza pambano muda wowote, sababu namna ambavyo anaongeza spidi ndivyo ambavyo mpinzani wake pia anaongeza spidi. Kwa hivyo spidi unayokuja nayo inakutaka ije ni spidi ambayo ina umakini ndani yake. Ije na spidi peke yake unaweza ukashangaa unapokea kitu ukianguka chini au unyanyuki tena. Kwa hivyo spidi ambayo inakuja hivi sasa kwa Maono Ally ama kwa Salehe Mkalekwa ije ni spidi ambayo ina akili na machale ndani yake. Mwamuzi Modest Rashid anasimamisha pambano na kuna kamba za viatu pale zimeachia za Maono Ally. Pambano inaendelea. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba namna ambavyo wanarudi, kila mmoja aangalie umakini wa kumkabili mwenzake, lakini awe na mashaka namna ambavyo anaingia na kutoka, kwa sababu mabondia kama hawa ambao na uzito wao wa juu, anapoingia ama anapotoka anaweza akapokea kitu ambacho asinyanyuke chini tena. Raundi tatu imekamilika.
Na raundi ya tatu imekamilika, raundi ni 8. Ni pambano la Super, lakini pia pambano la aina yake, pambano ambalo wakati linaanza tulikuwa tukiona kama wanatafutana, lakini kadri muda unavyosonga mbele tunaona namna ambavyo wanajua kushambuliana, wanajua kumwangalia mpinzani wangu yukoje, nimtafute katika hatua gani. Ukimtazama Maono Ally namna ambavyo anapopokea maelekezo, ni mtu ambaye unaona kabisa yuko tayari kusikiliza, lakini pia pembeni namuona Simba Idi Pialali pia akimwelekeza namna ya kuweza kumuini mtoto huyu wa Mbagala Salehe Mkalekwa.
Utakumbuka Pialali ni mtoto wa nyumbani, kwa hivyo hawa wanafahamiana, watoto wa Bagamoyo wote. Kwa hivyo mzaliwa anamrekebisha mzaliwa mwenzake, anamwambia bwana wewe fanya hivi. Hawa mabondia wa Dar es Salaam sisi tumezoea kucheza nao kwa design hii. Kwa hivyo anajaribu kumpa ujuzi, lakini wakati huo huo Mkalekwa anasema na mimi ujuzi nimeupata kwa wakongwe. Muda mfupi uliopita hapa tulikuwepo na mwalimu Maneno Oswald. Mwalimu Maneno Oswald anasema bondia Salehe Mkalekwa ni bondia wake wa muda mrefu ambaye amemfundisha ngumi tangu udogoni mpaka anakuwa na jina la kuwa champion na kupata ubingwa ambao aliutaja Emmanuel Mlundwa, ubingwa ambao ameupata akiwa mikononi kwa kocha Maneno Oswald. Kwa hivyo hawa ni mabondia ambao licha ya ubingwa wao, lakini wamepitia kwenye mikono ambayo
Kono salama.
kwa mara kadha imefanya vizuri kwenye baadhi ya mapambano na historia inafahamika ya masumbwi kwa Tanzania.
Na siku zote maneno ya mwalimu Mtambo wa Gongo ni maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha mtu ambaye anajua boxing. Maneno ambayo ukiyasikiliza mara mbili mara tatu, hata kama si bondia, kuna kitu unajifunza. Analiona pambano linavyoisha kabla halijaisha. Nilimwamini katika pambano ambalo moja pambano amelitabiri kwamba fulani anaibuka na ubingwa. Sio kama ni nabii, lakini anaona kwa jicho la tatu katika boxing. Tukija katika pambano, naona pambano inaendelea na Maono na Mkalekwa anaendelea kutafutana.
Mkalekwa bado anatafuta mbinu ambazo zitaweza kumvusha. Wakati mwingine mabondia hawaamini sana kwenye ushindi wa pointi, kwa hivyo lazima afanye kila mbinu ili ahakikishe anawanyanyua mashabiki na umati ambao umekusanyika hapa. Unaweza ukaona kimya kimetawala, lakini kuna kitu ambacho mashabiki wanakisubiri.
Labda mimi kuna swali nataka nikuulize. Bondia ni muda gani anatakiwa kuvuliwa glove akiwa pale au katika eneo la kubadilisha nguo?
Bondia kwa kawaida anatakiwa ashuke na gloves zake, lakini kutokana na taratibu ambazo baadhi ya watu ambao wanavalisha gloves hizo wanaweza kutokana na rabsha rabsha pengine za hapa na pale na yale mahaba na mapenzi ya mashabiki ambayo wanakuwa nayo kwa bondia, wakati mwingine bondia akishuka anaondoka, wanambeba wanampeleka kwenye eneo lao la kushangilia ushindi, basi inaleta rabsha rabsha kwenye gloves. Lakini kwa kawaida bondia anatakiwa ashuke na gloves, afike eneo ambalo alijiandaa kwa mara ya kwanza ili atoe gloves hizo na kuzikabidhi pahala husika. Lakini imekuwa tofauti kwa wakati mwingine kutokana na namna ambavyo shauku ya mashabiki na wadau mbalimbali wanavyokuwa na mzonga bondia baada ya fight kuonekana kutokuwa salama sana
Na nilikuuliza hivyo kwa sababu mara kadhaa wanashuhudia bondia hajashuka, watu wanaingia wanachukua glove. Bondia hajashuka, watu wanaingia wanachukua glove. Sasa nilikuwa nataka kupata ufafanuzi, lakini pia vile
kwa ajili ya kuokoa gloves zake, pengine mashabiki wanaokuja wengine wana mioyo tofauti tofauti, wengine anaweza kuwa amekuwa katika sehemu fulani, wengine wakafikiria washaondoka naye, kwa hivyo kwa usumbufu pia.
so far kitu gani ambacho wewe umekiona cha tofauti kwenye Championi wa Kitaa?
Kitu ambacho nimekiona cha tofauti ni namna ambavyo watu wameipokea Championi wa Kitaa, tofauti na ambavyo ilikuwa inadhaniwa itakuwa.
Kwa inadhaniwa vipi?
Championi wa Kitaa ilikuwa inadhaniwa kwamba itahudhuriwa na baadhi ya watu, lakini haijahudhuriwa na baadhi ya watu kama ambavyo tulikuwa tunatazama. Imehudhuriwa na watu wote ambao wanapenda mchezo wa masumbwi na imehudhuriwa na watu wote ambao wanatamani kuziona hizi ngumi zinatoka hapa zilipo na kufika eneo fulani.
Bwana Mkalekwa anapelekewa
Kwa mengi, Mkalekwa amezidiwa, anapokea mkono mzito, lakini anasema mimi bado, ila hizo ni mbwembwe ambazo wakati mwingine mabondia wanazitumia kwa ajili ya kutuweka sawa mashabiki, lakini ngumi ni mchezo ambao ni wa wazi unaonekana.
mwingine anakataa.
Bila shaka mtazamaji wa Clouds TV atakuwa anaona namna ambavyo Hussein Mkalekwa amezidiwa.
Naam, ukitazama mchezo mpenzi mtazamaji, utagundua kwamba ni pambano ambalo limechangamka, lakini pia ni pambano ambalo linavuta hisia za watu wengi, kwa sababu watu bado hawajalala, watu wanatazama TV, watu wapo katika uwanja wa Taifa wa ndani huu wakishuhudia masumbwi. Hiki ndio kitu ambacho mimi nataka kuona ama napenda kuona, tusibague kwa sababu fulani hachezi, mimi nitabaki nyumbani, kwa sababu fulani yupo, mimi ndo nitaenda. Hii inaleta ladha ya aina yake, kwa sababu mchezo wa masumbwi unajumuisha mabondia wengi sana. Umeona mabondia wengi ambao wengine tunafahamu, wengine tuwafahamu. Mkalekwa anaenda, Mkalekwa ameenda chini, anasema hapana, ameteleza, magoti yamefika chini, lakini mwamuzi anamwambia vipi, tunaweza kuendelea? Tunaendelea to box.
Ehe, ni burudani hiyo Championi wa Kitaa. Kadri namna ambavyo raundi zinaenda ndivyo ambavyo pambano linazidi kuwa la moto, na kwa uchezaji huu inaonekana dhahiri kuwa Hussein Mkalekwa anaanza kupanic, jambo ambalo hata Hassan Ndonga lilionyesha kwenye pambano lake, jambo ambalo sio zuri kabisa kwa bondia ambaye amecheza kwa muda mrefu. Akipanic, maanake ndio njia pekee kwanza ya kucheza na mashabiki kwa makelele anayoyasikia, ama kumtoa kwenye mchezo na pengine kumpelekea kupoteza pambano lake.
Inaonekana kama kuna utofauti wa Mkalekwa yule aliyeanza katika raundi ya kwanza.
na Mkalekwa huyu. Huenda labda kuna mambo yamebadilika kwa jicho lako wewe, au kama kuna upepo umepungua kwa upande wa Mkalekwa.
Mkalekwa alianza mara ya kwanza ni Mkalekwa ambaye ona amezidiwa, amepigwa kitu hapo, amenesanesa Mkalekwa. Ona amenesanesa hapo, pigwa ngumi moja amenesanesa, ijapokuwa bado anakataa kwamba mimi sijaona kitu chochote, lakini ni bondia ambaye anahitaji awe makini muda wote. Kuanzia sasa matokeo yanaweza yakabadilika. Pia Maono Ally sio bondia wa kumbeza hata kidogo, kwa huu uchezaji wake ambao anauonyesha ni uchezaji ambao unaweza ukabadilisha mchezo.
Mimi nadhani njia sahihi ya kuweza kumsaidia ama miongoni mwa ushauri ni kumwambia relax, asipanic, acheze kulingana na alivyotrain, acheze kulingana na maelekezo ya mwalimu, asilazimishe kama kuitafuta knockout au kutaka kumaliza mchezo mapema, au asiingie katika njia ambazo anapita Maono Ally, kwa sababu kuna vyuma kama viwili alikutana navyo. Mwisho hapa, mara ya kwanza kilimpeleka chini akapiga magoti, mara ya pili akaitika, mpaka akasema Mkalekwa akakutana na kitu. Sasa ni kurelax, kujipanga upya, raundi bado zipo.
Round ya sita.
Basi raundi mbili pekee ndio ambazo zimesalia, lakini Salehe Mkalekwa anatakiwa ajiangalie kwa namna ambavyo anacheza. Tayari amepanic na uchezaji wake huo unaweza kusababisha mchezo ukabadilika na kutoa matokeo ya tofauti kinyume na ambavyo pengine wadau walikuwa wanatarajia usiku wa leo.
Maono Ally anaonekana kurelax brother.
Naam, na hiko ndo ambacho kinazidi kumpa ujasiri wa kufanya vizuri, lakini kutokana na roho ambayo amekwisha iona kwa Mkalekwa kwamba ni ya kupanic, anaitumia hiyo hiyo kama udhaifu kwake ili kuendelea kumwadabisha. Basi sisi yetu ni macho, na mtazamaji ambaye anaitazama Clouds TV anaendelea kuangalia namna ambavyo vitasa vinapigwa kutoka hapa uwanja wa Taifa wa ndani.
Nilikwambia Mkalekwa anahitaji kurelax, lakini naona kama ni bado. Yaani mara nyingi anakumbatia, mara nyingi anatafuta sehemu ya kuweza kupumua, tofauti na kujipanga kwa ajili ya mashambulizi.
Hiyo ni dhahiri, na mara kadha mwamuzi Modest Rashid anaonekana kuachanisha hapo kutokana na Salehe Mkalekwa ameanza kuamini sana kwenye kumshika mwenzake. Hiyo pengine inaweza ikaonyesha kwamba Mkalekwa anaanza kuona kibarua kinakuwa kizito, pelekea kuanza kuzunguka ulingo. Na mfano dhahiri tumeuona kwa Amur Dante namna ambavyo alikuwa akizunguka kwenye pambano lake dhidi ya Dullah Mbabe. Hii sio ishara nzuri kwa bondia akiwa anazunguka hivi ulingo, sio ishara nzuri, kwani
Kwa nini?
kwanza bondia ambaye anajijengea hofu yeye mwenyewe na mashabiki wote ambao wanamtazama, lakini pia ni bondia ambaye tayari hapo anakuwa anampa nguvu zaidi mpinzani wake, kwani anapokuwa anazunguka vile anampa muda wa kupumua, kupata pumzi zaidi na kumpa ujasiri, ili akitoka hapo anaweza akabadilisha mchezo kwa sekunde yoyote ile.
Pengine labda wakati pambano la Mkalekwa na Maono likiendelea, unaweza ukawakumbusha watazamaji ambao wako majumbani, wako sehemu mbalimbali wanatazama champion wa kitaa. Baada ya hapa safari nyingine wapi? Nani na nani, tarehe ngapi?
Yes, baada ya hapa mimi niseme tu, baada ya hapa tunaelekea Morogoro, mji kasoro bahari, na niseme tu Morogoro kumekucha. Tarehe 26 Alex Kabangu Twaha Kiduku kwenye pambano la ubingwa la kimataifa, pambano ambao ni mara ya kwanza linapigwa katika mkoa wa Morogoro, na hiyo itakuwa ni historia ambayo pengine haijawahi kufanyika katika mkoa wa Morogoro. Kwa hivyo wadau na mashabiki wanakaribishwa kuelekea mkoani Morogoro ili wakamshuhudie mfalme kwenye ufalme wake. Hiyo ni kazi tukufu ya Big Time Media wakishirikiana na Smart Gin na Bongo Boxing Safari.
Namwona Semunyu akiwa anatazama sasa pambano liko katika mapumziko, na naamini kichwani kwake Akili inazunguka kuhusiana na mfalme kwenye ufalme wake, kwa sababu watu wamemisi sana Twa, watu wanataka kuona ladha za Twaha Kiduku. Mara ya mwisho alionyesha kile ambacho alichotakiwa kukionyesha, ni muda sasa hajapigana. Kwa hiyo watu wanataka kumuona, na kilio cha wengi walikuwa wanataka sasa kuona ngumi zikichezeka nje ya Dar es Salaam. Inawezekana kufanyika nje ya Dar es Salaam, na tunaona maandalizi yameshafikia. Kwa binafsi naweza kusema zimebaki asilimia chache. Asilimia chache zenyewe ni pambano kwa ajili ya kuweza kufanyika. Tunaona Mkalekwa anazidiwa. Raundi ni ya mwisho, raundi ya 7, amebakiza raundi moja, lakini anaonekana kuzidiwa, anashika sana.
Kuzidiwa na kuzidiwa kwake huku kunatoa mitazamo tofauti na kuwagawa mashabiki kwa wale ambao bado wanaamini kuwa Mkalekwa anaweza akaendelea kuwa anafanya vizuri zaidi, lakini unagawa mashabiki pia upande wa pili wa mashabiki ambao wanaamini kuwa mpaka sasa Mkalekwa anaelekea kupoteza mwelekeo kwenye hili pambano. Kwa hivyo hiyo mitazamo yote miwili itapata majibu 100% pale ambapo pambano litakamilika.
Wakati mwalimu Mtamba Gongo alipokuwepo hapa alisema kwamba Mkalekwa alikuwa ni bondia wake, amemfundisha kwa muda mrefu. Pengine angekuwepo angetueleza inakuwaje kadri muda unavyoenda anakata moto, ana paniki, hajarushiwa ngumi, anakwepa, lakini mwenzake Maono yuko katika staili ile ile aliyoanza nayo na nadhani huenda akamaliza nayo.
Mkalekwa, mimi niseme tu, Mkalekwa aliwaza sana kuhusiana na jina lake na uwezo wake. Ameviwazia sana wakati wa kupambana kwamba sasa hapa mimi ninayepigana hapa, mimi ni mtu fulani ambaye watu wanafahamu uwezo wangu. Kwa hivyo amevipa kipaumbele kuliko kufanya kitu ambacho kimempeleka pale juu ulingoni. Hiyo mara nyingi inasababisha mabondia kutoka kwenye lengo hasa ambalo limewapeleka pale juu ulingoni. Lakini ukimwangalia Maono Ally namna ambavyo anacheza, inaonekana akili yake strict kwenye jambo ambalo analifanya, na hivyo haimtoi kwenye mchezo kwa namna yoyote, na wala haimpi shauku ya kucheza na mashabiki ambao anawasikia wakipiga makelele. Niseme tu Mkalekwa kwa hiyo round ya mwisho ambayo imebaki, anatakiwa arudi kwenye mchezo. Kubadilisha matokeo ni sekunde yoyote ile, kama ambavyo tuliona pambano la Bongani na Ton Rashid kwa mwaka jana, pambano ambalo lilikuwa limebadilisha matokeo kwa sekunde za mwisho. Kwa hivyo na Mkalekwa anaweza kubadilisha pambano kwa design hiyo, lakini akiachana na zana za kucheza na title yake na umaarufu wake ulingoni.
Na ulichokizungumza ni cha sahihi, lakini naona kama anakubali makonde na njia yake pekee iliyobakia kwake Mkalekwa ni kumkumbatia mpinzani wake. Pengine hii huenda ikampunguzia chochote, kwa sababu raundi ndo zinaelekea mwishoni.
Inaweza akapunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anapomkumbatia mwenzake akiachia mwenzie ana score. Kwa hivyo akiscore, mwisho wa siku itakuja kuhesabika kwamba Mkalekwa yeye muda wake mwingi ameupoteza kwenye kumshika opponent, lakini mpinzani wake pale wanapoachishwa kule ana score. Kwa hivyo majaji wanapomaki zile max, mwisho wa siku tusubiri matokeo yanakuwaje, lakini mashabiki bila shaka wanaona namna ambavyo pambano hili linaenda kwa wanaitazama Clouds TV hivi sasa. Mashabiki ambao wameketi hapa ndani Uwanja wa Taifa, Lupaso ndogo hii, angalia namna ambavyo masumbwi naendelea hapa. Tumepumzika kidogo, tunasubiri raundi ya mwisho. Hii inaitwa raundi ya lala salama. Ambaye ataboronga hapa basi tukutane Morogoro, lakini ambaye atafanya vizuri hapa aisalimie familia yake au ambie mimi nimetoka kuliwakilisha taifa kwenye champion wa kitaa kwa mwaka 2022.
Lakini pia mbali na mapambano ambayo yamefanyika, kuna mabondia mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutazama. Umemwona Mfaume Mfaume, alikadhalika Simba Idi Pialali naye yupo humu ndani, George Bonabucha naye yupo humu ndani, Nasibu Ramadhani Pacman yupo humu ndani. Maono Ally amekutana na mkono wa sheria.
Naam, amekutana na mkono wa sheria, lakini anaweza akawa kwa namna ambavyo reaction yake nimeona kama ameteleza. Kwa tusubiri namna ambavyo majaji na referee maamuzi yao yatakuwaje, lakini mpaka sasa pambano linavyoonekana, pambano ambalo litatoa ushindi wa point kwa huu mwendo ambao tunaenda nao hivi sasa, ama mwenendo ambao unaonekana, sidhani kama kuna KO hapa. Pengine ingekuwepo mwalimu wa jicho la tatu angeshatueleza kama KO ipo ama haipo, lakini kwa jicho la uzoefu ambavyo naona pambano naweza likamalizika kwa point hili.
Unataka kuniambia kwamba mpaka kufikia dakika sasa kuiona KO itakuwa ni kama ngekewa ile?
Hiyo inakuwa kama ngekewa kutokana na mabondia walio wengi wanaingia kwa ajili ya kupata ushindi, hawaingii kwa ajili ya kupata KO. Kwa hivyo uchezaji wake
Mkalekwa hatimaye ameenda chini. Ameenda chini na anagalagala. Sio ya ngumi, lakini siku zote kwenye ngumi unaambiwaje, ukishaenda chini kunakuwa na hali tofauti tofauti na kama umepepesuka. Mwisho wa siku tumekuja kuiona KO mwishoni.
Mkalekwa anasema mimi siwezi kuendelea, na hiki ndicho ambacho mashabiki walikuwa wanakisubiri. Anasema mimi siwezi kuendelea. Maono Ally ananyanyuka, anasalimia mashabiki, anawaambia huu ndio ujumbe ambao nimetumwa na wana Bagamoyo, ameniambia nije kuiwakilisha vyema. Lakini Mkalekwa anaona ameketi hapo, anavuliwa gloves kama ambavyo ulikuwa unaulizia namna ambavyo ya kumvua gloves bondia akiwa juu ulingoni, na si ajabu hapo ukaona anavuliwa hadi viatu, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao una vitu vingi. Unaweza ukaona kama ameanguka hapo kuanguka kwake kwa kawaida, kumbe ameanguka kwa mambo mengi. Mwisho wa siku akashindwa hata kutembea kutoka hapo. Lakini ngoja tusubiri tamko la mwisho, majaji wanasemaje kutokana na pambano hili la raundi 8. Na cha ajabu zaidi, bondia huyu amesalimu amri kwenye raundi ya mwisho ambayo ni raundi ya 8. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, sina la ziada, wanasomba hapa. Baada ya hapa, tutakie mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka Clouds TV. Sisi kutoka Lupaso ndogo, Benjamin Mkapa Indoor Stadium. Somba, kama una la ziada la kumalizia.
Mimi cha kumalizia ni kuwashukuru watazamaji wote wa Clouds TV, watazamaji wote ambao walikuwa wakishuhudia mitalange mbalimbali ama mapambano mbalimbali ya boxing ambayo ilikuwa ikiendelea katika uwanja huu wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Oh yes. Pambano la round 9 lilihusisha Ali Maono Ali pamoja na Mkalekwa.
Tumeziona knockout hapa, tumeona mapambano ambao watu wamepata ushindi wa pointi, lakini pia tumeona ufundi wa mabondia mbalimbali.
Pambano limeisha kwa round ya 8 dakika ya pili sekunde ya 13
Binafsi sina la ziada, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Clouds TV.
kwa technical knockout Maono Ally. Thanks for your time. Asante kwa wote ambao mmekuja Benjamin Mkapa.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.